Chapter 4,
Warumi sura ni ya 4,
verse 18 to 25.
18 hadi 25.
And I will be referring to NIV's translation.
Na leo hii nitakuwa nikinukuu tafsiri ya NIV.
So if you don't have it, just relax. Don't be bothered about it.
Kama hauna NIV sikusumbue.
And my message this morning is very, very simple.
Na leo ningependa niongee ujumbe rahisi,
Finding hope in a hopeless world.
kupata matumaini kwenye ulimwengu usio na matumaini.
Finding hope in a hopeless world.
Kupata matumaini kwenye ulimwengu usio na matumaini.
And I want to start by giving you an autobiography by Abraham.
Na leo ningependa nianzie kwa kupatia historia ya Ibrahimu.
Amen. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning this side. Good morning in the middle. Good morning this side. My name is Abraham.
Jina langu ni Ibrahimu.
I thought it was time for me to speak to you
Nafikiria ni wakati wangu kuwanenea,
since the Apostle Paul has been using me. Since Apostle Paul has been using me
maana Mtume Paulo amekuwa akinitumia
as an example in Romans 4.
nikiwa mfano kwenye Warumi sura ya 4.
I think he needs to do a better job.
Nafikiria anatakiwa kufanya kazi mzuri,
And that is why I'm here today.
na ndio maana niko hapa leo.
Sometimes Apostle Paul gets so fixed on the promised land
Wakati mingi Mtume Paulo anaongeaga kuhusu nchi iliyoahidiwa,
that he forgets that the promise of a luxurious and land flowing with milk
ya kwamba anasahau nchi ambayo inayotiririka maziwa.
was given first to me.
Kwanza ni mimi nilipewa.
Another reason I thought you needed to hear from me today
Sababu nyingine nalifikiria mlihitaji kusikia toka kwangu leo,
is that while I'm honored by Jews, Muslims, and Christians,
ingawa anaheshimika na Wayahudi, Waislamu na Wayahudi,
it seems that Christians know less about me than the sons of Isaac
inaonekana Wakristo wanielewi vizuri kama wana wa Isaka
and the sons of Ishmael do.
na wana wa Ishmaeli.
Another reason why I wanted to speak to you
Sababu nyingine ningependa kuongea nanyi,
is because I come from the part of the world
maana natoka sehemu ya ulimwengu
that grabs headlines almost on a daily basis.
ambao kila siku iko kwa habari.
I, Abraham,
Mimi Ibrahimu
grew up in Iraq
nililelewa Iraq,
and eventually settled in what you know as Israel.
alafu nikaishia kule kunaitwa Israeli.
And finally, I wanted to speak to you
Pia nilitaka kuongea nanyi,
because many of you are having a hard time with hope.
maana wengi wenyu mna wakati mgumu na matumaini.
Some of you feel hopeless in your heart.
Wengine mnasikia moyoni hauna matumaini.
And I would like to share my story
Ningependa nishiriki hadithi yangu
so that you can find hope in a hopeless world.
ili uweze kupata matumaini kwa ulimwengu usio na matumaini.
And I should say at the beginning
Nitangulie kwa kusema
that I'm embarrassed at the thought that the Apostle Paul
naibika kwamba Mtume Paulo
and other writers hold me as an example.
na waandishi wengine wananitumia kama mfano.
If you are going to copy anything about me,
Ikiwa kuna kitu mtaiga toka kwangu,
please don't mimic my conduct or follow my compromise.
usiige tabia ama kule nilegeza msimamo.
I'm simply a simple man who strives to take God as his word.
Mimi ni mtu tu ambaye nilijaribu kuamini Mungu kwa neno lake.
When God promised something, I try to believe him,
Mungu akiahidi kitu nalijaribu kumwamini,
even though I failed on many occasions.
hata ingawa mara nyingi nalishindwa.
I told some big lies,
Kuna wakati nilidanganya mara mbili,
at least twice.
And you know about that.
Na mnajua,
Which put my wife in danger.
ambayo ilimpelekea mke wangu hatarini.
And I tried to make things happen according to my timetable many times.
Nilijaribu kujitengenezea mambo kwa ratiba yangu, lakini kupitia neema ya Mungu
But by God's grace, I was always drawn back to believing in the promises and power of God.
nilirudia kuamini ahadi na nguvu za Mungu.
As you study the book of Romans,
Ukisoma kitabu cha Warumi,
I was justified by my behavior. I was not justified by my behavior,
sikufanyiwa haki na tabia zangu, lakini kwa sababu niliamini Mungu.
but my belief in God. And Moses captured it simply
Na Musa alieleza vizuri
and concisely when he wrote this summary statement
alipoandika haya maneno
in Genesis 15:6.
Mwanzo 15 mstari wa 6.
Abraham believed in the Lord, believed the Lord,
Ibrahimu alimwamini Bwana
and he credited to him as righteousness.
akahesabiwa haki.
Your pastor
Mchungaji wako
didn't give me much time this morning.
hakunipatia wakati asubuhi ya leo.
So if you want to learn more about my life,
Ikiwa ungependa kujifunza na maisha yangu,
read Genesis 12 to 25.
soma Mwanzo 12 hadi 25.
I've been living comfortably in Iraq
Nilikuwa naishi vizuri Iraki.
when God appeared to me, giving me a command and a promise.
Mungu aliponitokelezea akinipa ahadi na amri.
Incidentally, this is always how God works.
Hivi ndivyo Mungu fanya.
When we obey Him, we experience His promises and we end up being blessed.
Tunapomtii tunaziona ahadi zake, alafu tunabarikiwa.
But I'm getting ahead of myself.
Lakini sasa ni kama naenda mbele.
God called me to leave my country,
Mungu aliniita nitoke nchi yangu, niwaache watu wangu na jamii yangu,
my people and my family, and go to a land that He would show me.
niende kwa nchi atakayonionyesha.
I was told that God would make me into a great nation,
Niliambiwa Mungu atanifanya niwe taifa kuu,
that He would bless me, and through me all peoples of the earth would be blessed.
atanibariki na kunipitia dunia itabarikiwa.
I didn't really understand this and certainly wondered why God would make that kind of promise to a pagan like me.
Sikuelewa haya, nikajiuliza kwa nini Mungu apeane ahadi hiyo kwa kafiri kama mimi.
But I obeyed, taking my wife Sarai
Nilitii, nikamchukua mke wangu Sarai
and my nephew Lot with me.
na nefu yangu Lutu pamoja nami.
I was 75 years old at that time.
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 75.
And I should say, some of you are getting old
Na niseme baadhi yenu mnazeeka
like me.
kama mimi.
Don't think that God is done with you.
Usifikirie kwamba Mungu amemaliza na wewe.
If you have been on the sideline,
Ikiwa umekuwa umesimama kando,
it is the time to get back in the game.
ni wakati wa kurudi kwa mchezo.
I should also mention that while I obeyed and went to the land God directed me to,
Niseme nilipotii nikaenda Mungu alikonituma,
the first sign of trouble is that I resorted to my own resources.
ishara ya kwanza ya shida ni kwamba nilianza kujisaidia na rasilimali yangu.
Faced with a famine, instead of going to the Lord for help,
Kulipokuwa na kiangazi, badala ya kumwendea Mungu anisaidie,
I decided to go to Egypt.
niliamua kuteremka Misri.
The very first from my mouth, the very first word from my mouth,
Maneno yangu ya kwanza kinywani mwangu
which are recorded in scripture, involved deceit.
inayoandikwa kwenye maandiko ni ya kudanganya.
As I told my wife to lie
Nilipomwambia mke wangu adanganye,
when the Egyptians asked who she was,
wakati wa Misri watakapouliza yeye ni nani,
and I was horrified by what happened next,
na nilitishwa na aliyotendeka baadaye,
and realized how sinister and selfish I can be.
nikagundua vile nilikuwa mchoyo.
I was struck by how quickly I headed south
Nilitishika jinsi nilivyopata mwanguko mambo yalipokuwa magumu, sio kijiografia lakini pia kiroho.
when things got tough, not just geographically, but also spiritually. I suspect the same kind of horrible stuff
Nafikiria aina ya haya mambo ya kutisha
has taken harbor in your hearts as well.
yawezekana imechukua nafasi moyoni mwako.
God's promise that Sarah and I were going to have a child
Ahadi ya Mungu kwamba Sarai nami tutapata mtoto
was both puzzling and maddening.
ilikuwa ya kutisha.
I was way past my prime, and my sweet Sarai had never been able to have children.
Nilikuwa nimepita miaka, naye Sarai wangu hakuwa amewahi pata mtoto.
The only things he had given birth to was hopelessness and despair.
Ya pekee tu alipata ni kukosa matumaini.
In our culture,
Kwenye matamaduni yetu
childlessness was considered a curse.
kukosa mtoto ilikuwa ni laana.
When I told my wife that we are going to have a child,
Nilipoambia mke wangu tutapata mtoto,
she thought I was just playing a Cruel joke on her.
Akadhania ya kwamba ni mzaha.
I remember negotiating with God
Nakumbuka tukiongea na Mungu
and asking him if this promise could just be poured out on my servant Eliezer.
nikimuuliza hii ahadi ampatie mtumishi wangu Eliezeri.
And God patiently redirected me,
Naye Mungu kwa uvumilivu akanielekeza,
telling me to look up at the heavens
akaniambia niangalie juu mbingu,
and count the stars, telling me that I would have a son from my own body,
nisihesabu nyota. Akiniambia nitapata mwana toka kwa mwili wangu
and my offspring would outnumber the stars in the sky.
na kizazi changu watakuwa wengi kuliko nyota wa angani.
God even entered into a covenant of blood with me
Mungu akaingia kwa ahadi ya damu nami
to show how serious he was.
kunionyesha alivyomaanisha.
After 10 years of living with no hair,
Baada ya miaka 10 bila mrithi,
Sarai's hopelessness led her to ask me
kukosa tumaini kwa Sarai kwa mwongoza kuniuliza
to have a child with her servant Hagar.
niwe na mwana na mtumishi wake Hagai.
This was a surrogate solution,
Huu ulikuwa ni mpango wetu wa kando,
but it was not what God had wanted.
lakini haukuwa wa Mungu.
When she got pregnant, Sarai was even more devastated and forced Hagar to flee into the wilderness.
Alipobeba mimba, Sarai naye akakasirika, akamlazimisha Hagai atoroke jangwani.
She gave birth to a son named Ishmael,
Hagai alimzaa mwana kwa jina Ishmaeli.
who, though he was my boy, was not the son of promise.
Hata ingawa alikuwa wangu, hakuwa wa ahadi.
I was 86 years old at that time.
Nilikuwa nimefika miaka 86.
And when I was 99 years,
Nilipogonga 99,
God confirmed his covenant with me
Mungu akathibitisha ahadi yake nami
and gave circumcision as a sign of it.
na akatoa tohara kama ishara yake.
I was learning to trust the Lord,
Na alikuwa anajifunza kumtumainia Bwana.
even as I faced the facts about my own situation.
Hata nilipokabiliana na hali yangu,
I tried not to doubt.
nilijaribu kutokuwa na mashaka.
And God told me again that Sarai and I would have a son.
Na Mungu akaniambia ya kwamba Sarai nami tutakuwa na mtoto.
I wanted to believe, but I was really struck with how funny all this one.
Nilitaka kuamini, lakini hii ilinichekesha.
I remember falling face down
Nakumbuka nikianguka kifudifudi,
and laughing out aloud as I considered
nikicheka, nikiangalia
how hilarious it would be for a 100 old man
ilivyo ucheshi mzee wa miaka 100
to father a child with a 90-year-old wife.
kupata mtoto na mke wa miaka 90.
But then God got really specific.
Naye Mungu akawa hususan
And in Genesis 17:21, he said,
Mwanzo 17:21 akasema,
but my covenant I will establish with Isaac,
agano yangu nitaimarisha na Isaka
whom Sarah will bear to you by this time next year.
ambaye Sara atakuzalia mwaka ujao.
And when Sarah overheard that we are going to have a baby boy,
Sara aliposikia atakuwa na mtoto,
she could not contain herself and laughed like crazy.
naye pia hangeweza kujizuilia, alicheka kama kichaa.
And God didn't really appreciate her loud, hearty, and unset burst of laughter,
Na hiyo haikufurahisha Mungu,
because it revealed her lack of faith.
maana ilionyeshana hakakuwa na imani.
But God was so gracious to her when he declared in Genesis 18:14,
Lakini Mungu akawa wa neema alipomtangazia kwenye Mwanzo 18 mstari wa 14,
is there anything too hard for the Lord?
kauliza, je, kuna jambo lolote gumu kwa Bwana?
I will return at you at the appointed time next year,
Nitakurejea wakati uliopangiwa mwaka ujao,
and Sarah will have a son.
naye Sara atakuwa na mwana.
Having faith is pretty funny,
Hakuwa na imani ni ya ucheshi wakati ingine,
because many times it flies in the face of facts.
maana wakati ingine na kinyume na mambo yalivyo.
But what even funny is that we did have a boy,
Lakini kwamba tulipata mtoto
and we named him Isaac, which means he laughs.
tulipompatia jina Isaka, inayomaanisha alicheka.
And Sarah has a sweet spirit,
Na Sara akawa na roho nzuri,
because after Isaac was born,
maana baada ya Isaka kuzaliwa, nakumbuka akisema,
I remember her saying, God has brought me laughter,
Mungu ameniletea kicheko
and everyone who hears about this will laugh with me.
na kila mtu atakayesikia haya atacheka nami.
That is all enough about me
Hayo yananitosha
and my experience for now.
na ujuzi wangu wa sasa.
Signed, Abraham.
Mimi wenu Ibrahimu,
Signed,
mimi wenu Abrahamu.
Abraham. With that as my background,
Ukiwa huo ndio utangulizi,
let's listen to how Paul applies this experience in Romans 4:18 to 21.
hebu tusikize Paulo vile anaeleza ukweli huu kwenye Warumi 4:18 hadi 21.
It says,
Anasema,
against all hope,
Kinyume na tumaini lote,
Abraham in hope believed,
Ibrahimu kwa matumaini aliamini,
and so became the father of many nations.
akafanyika baba wa mataifa mengi.
Just as it has been said to him,
Kama alivyokuwa ameambiwa,
so shall your offspring be.
ndivyo kizazi chako kitakuwa.
Without weakening in his faith,
Bila kuwa dhaifu na imani,
he faced the fact that his body
alikabiliana na ukweli kwamba mwili wake
was as good as dead,
ulikuwa ni kama umekufa,
since he was about 100 years old,
maana alikuwa kadiri ya miaka 100,
and that Sarah's womb also was dead.
na pia tumbo ya Sara ilikuwa imekufa.
Yet he did not waver through unbelief
Hakuyumbayumba na kutoamini
regarding the promise of God, but was strengthened in his faith
kuhusiana na ahadi ya Mungu. Alipewa nguvu kwa imani yake,
and gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised.
akampa Mungu utukufu, akishawishika kwamba Mungu ana nguvu kufanya aliyoyaahidi.
There was no human way
Hakukuwa njia yote ya mwanadamu
that Abraham and Sarah could have a son.
ambayo ingewasaidia Ibrahim na Sara wapate mwana.
All hope was lost.
Matumaini yalikuwa yamekwisha,
And yet Abraham hung on with hope.
lakini Ibrahimu alishikilia tumaini.
That's the challenge.
Hiyo ndio changamoto.
How do we have hope when we feel hopeless?
Twawezaje kuwa na matumaini wakati hatuna matumaini?
How can we say stay strong when we feel like giving up?
Twawezaje kubakia imara tukihisi kukata tamaa?
Abraham held on to hope
Ibrahimu alishikilia tumaini
only because he kept going back to God.
kwa sababu alikuwa anarejea Mungu.
He went back to what God said.
Alirejea yale Mungu alisema, ndivyo kizazi chako kitakuwa.
So shall your offspring be. And likewise, if we want to see hope grow again in our heart,
Vivyo hivyo, ikiwa tungependa kuwa na imani moyoni,
we must go back to God's word.
tuendee neno la Mungu.
The seed of hope will only grow in the soil of Scripture.
Mbegu ya tumaini itakuwa tu kwenye mchanga wa maandiko.
I would like to draw some biblical principles
Kuna kanuni za Biblia ningependa nikuletee
from this passage that God can use to give you and I hope
ambayo Mungu anaweza tumia kupatia na nipatie matumaini
in the midst of whatever hopelessness we might be experiencing right now.
katikati ya vipindi ambavyo tunazipitia sasa.
And in order for this preaching time to become practical,
Na ili haya mahubiri uyaelewe,
I would like you to think of a hopeless situation
ningependa ufikirie hali ngumu
that you are going on right now.
ambayo unaipitia sasa.
And as we go through this timeless truth,
Na tunapoangalia ukweli wa milele,
I would like you to apply God's word
nitakuomba utumie neno la Mungu kwa yale unayoyakabili asubuhi ya leo.
on whatever you are facing this morning. What is your hopeless situation?
Hali yako ngumu ni gani?
What is your hopeless situation?
Ni hali gani yako haina matumaini?
What area have you lost hope?
Ni sehemu gani umepoteza tumaini?
It could be a relational rupture,
Yaweza kuwa ni uhusiano uliobomoka,
some family friction,
shida ya kijamii,
a hopeless health situation,
hali isiyo na matumaini ya kiafya, shida kazini,
a career crisis, financial fears, high cost of living, putting tremendous pressure on you,
uoga wa kifedha, gharama ya juu ya maisha imekuwekea mzigo,
or it may be something else.
ama ni kitu kingine.
And as we walk through God's word, draw some encouragement
Tunapoliangalia neno la Mungu na kuomba uchukue utiwe moyo na maneno ya mhubiri.
from the words of one preacher. And he said, this one preacher said this, there are no hopeless situation.
Huyu mhubiri alisema hivi, hakuna hali isiyo na matumaini,
There are only people who have grown hopeless about them.
ni watu tu ambao wamekosa matumaini.
I want to repeat that.
Nirudie,
There are no hopeless situation.
hakuna hali isiyo na matumaini,
There are only people who have grown hopeless about them.
lakini kuna watu wamekosa matumaini kwenye hali.
And I want to give you some principles how to face the facts.
Hebu nikwambie kanuni ya kukabililiana,
How to go to situations in the hopeless situation.
jinsi ya kupitia hali ngumu.
And principle number one, face the facts.
Kanuni ya kwanza, kabiliana na ukweli.
In verse 19, face the facts.
Mstari wa 19, kabiliana na ukweli.
This first perspective may surprise you.
Hii hatua ya kwanza yaweza kushtua.
Before you and I can have hope, we must face the facts of our situation.
Kabla tupate matumaini, lazima tukabiliane na hali zetu.
Look at verse 19, it says, he faced the fact that his body was as good as dead.
Hebu angalia mstari wa 19. Alikubaliana na ukweli Kwamba mwili wake ulikuwa kama umekufa,
since he was about 100 years old,
maana alikuwa na umri wa miaka 100
and that Sarah's womb was also dead.
na tumbo ya Sara ilikuwa imekufa.
To face the fact literally means
Akabiliana na ukweli inamaanisha
to consider carefully by fixing one's eyes on something.
kuangalia kwa makini na kukitazama kitu.
And this seems simple enough.
Na hii inaonekana ni rahisi,
But many people today either live in denial
lakini watu wengi leo wanakatana na mambo yalivyo,
or they live with the sense that it is somehow not spiritual.
ama wanafikiria hii si jambo ya kiroho.
To assess the mess we are in.
Kuangalia shida tuliyomo.
Abraham knew how absurd it was
Ibrahimu alielewa iko vipi
for him to be a father to father a child,
yeye kuwa baba ya mtoto
and for his wife to be able to get pregnant.
na mke wake kubeba mimba.
The word dead here in this scripture
Hili neno kifo kwenye maandiko haya inaelezwa kwa uhalisi,
is the perfect tense, meaning it was a permanent condition.
ili kumaanisha ni hali ilivyokuwa.
All of his reproductive abilities
Uwezo wake wa kuzalisha ulikuwa umekufa,
had died, and Sarah's womb was like a tomb.
nao tumbo wa Sara ulikuwa kama kaburi.
He was in need of a double miracle.
Alihitaji muujiza maradufu.
And Hebrews 11:12 says,
Waibrania 11:12 inasema
it says Abraham was good as dead.
Ibrahimu alikuwa kama amekufa.
And friends, let me state the obvious.
Ndugu zangu, niwaeleze mambo halisi.
Whenever you have faith, or you are called to have a faith,
Ukiwa na imani ama umeitwa kuwa na imani,
there will be always obstacles and difficulties.
kutakuwa na vizuizi na mambo magumu.
Circumstances will always seem overwhelming.
Hali zitaonekana zinakulemea.
What is the truth about the situation we are in?
Ukweli ni upi kwa hali uliyomo?
What is your situation this morning?
Hali yako iko vipi?
Face the fact.
Kubaliana na ukweli.
Don't go into denial.
Usiseme haiko.
Don't say it is not there.
Usiseme haiko.
If it is there, it is there.
Ikiwa iko, kubaliana na ukweli.
Face the facts. You may need some help from another person
Weza hitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine
who can encourage you and tell you the truth.
atakaye kutia moyo akwambie ukweli.
You need to face the facts.
Kubaliana na ukweli.
If you are paining, face the fact is paining.
Ikiwa ni uchungu, jua asema una uchungu.
God cannot do a miracle in your life.
Mungu anatenda muujiza.
God cannot do a miracle in your life unless you face the fact and you accept that is the situation where I am.
Mungu hatatenda muujiza mpaka ukubaliane na ukweli. Hiyo ndio hali iliyomo.
Whatever you need to do, the first step of the first principle is to face the facts.
Kile unahitaji kufanya, kanuni ya kwanza ni kukubaliana na ukweli wa mambo.
Principle number 2, deal with your doubts.
Kanuni ya pili, hebu shughulikia mashaka yako.
Deal with your doubts.
Shughulikia mashaka yako.
It is natural to experience some doubts,
Ni kawaida kuwa na mashaka,
especially when you are discouraged and dismayed.
haswa wakati umeshushika moyo.
Doubts don't disqualify you. Doubts that they don't disqualify you.
Mashaka haikuondoi kwa uwanja,
But they can certainly derail you if you are not, they're not dealt with.
lakini yaweza kukuzuilia ikiwa hujaishughulikia.
Look at the first part of verse 20.
Hebu angalia sehemu ya kwanza mstari wa 20.
It says, yet he did not waver through unbelief.
Hakuyumba kwa kutoamini.
The word waver means to be divided or to separate.
Hii neno kuyumba inamaanisha kuwa na mawazo maradufu.
This is similar in meaning to James 1:8.
Hii pia ni kama ile Yakobo 1 mstari wa 8,
When we are told not to allow doubt to have the final word.
ambapo tunaambiwa tusiruhusu mashaka iwe na maneno ya mwisho.
And James describes and says, he's a double-minded man,
Daudi anaieleza hii ni mtu wa mawazo maradufu,
unstable in all he does.
hayuko wima kwa yote anayoyafanya.
For Abraham, the doubts were there, and they were real, but he didn't allow them to take control.
Ibrahimu mashaka alikuwemo na ilikuwa halisi, lakini aliruhusu imtawale.
Specifically, he knew that he was an old God, and his wife was infertile.
Haswa alijua amezeeka na mke wake ni tasa,
But he didn't allow his mind to stay on those things.
na akaruhusu mawazo yake yabaki pale.
He didn't dwell on his doubt.
Hakukawia kwa mashaka.
I'm reminded of a situation in the book of Nehemiah,
Nakumbushwa hali kwenye kitabu cha Nehemia,
when God's people were working on the wall with all their might,
watu wa Mungu wakifanya kazi ukutani na nguvu zao,
and then suddenly stopped because they allowed doubt to creep in.
alafu akakoma, maana waliruhusu shaka ziingie.
And specifically when they took their eyes of God
Walipotoa macho yao kwa Mungu
and instead starting looking at all the rubble and rubbish about them,
na kuangalia vifusi vyote na taka, walitaka kukata tamaa.
they wanted to give up. Listen to Nehemiah 4:10.
Hebu sikia Nehemia 4 mstari wa 10.
It says there's so much rubble that we cannot rebuild the wall.
Anasema mafusi ni mengi, hatuwezi jenga ukuta.
And here is a question I have for you and I.
Ni swali ningependa niwaulize.
Wasn't there the rubble there in the beginning?
Na je, si mafusi yalikuweko mwanzoni?
Of course there was rubble in the beginning.
Ilikuwemo.
The difference was that when they started the project,
Tofauti ni kwamba walipoanza mradi
they focused on God.
waliangalia Mungu na tabia ya Mungu,
And they focused on God's character. And now they have become rubble gazers.
na sasa wameanza kuwa wa kuangalia vifusi.
Friends, if you focus on the junk in your life
Ndugu zangu, ikiwa utaangalia uchafu ulio maishani na maisha wengine,
and in the lives of others, you will doubt and become discouraged.
utakuwa na mashaka na ushushike moyo.
Let us determine our hearts to be God gazers instead of rubble gazers.
Tuamue moyoni tuwe tunatazama Mungu badala ya kutazama vifusi.
Is that right? Be God gazers.
Umwangalie Mungu.
What doubt do you have to deal with?
Una mashaka yapi?
What doubt do you have to?
Ni mashaka yapi unashughulikia?
What doubt do you need to deal with?
Ni mashaka yapi unatakiwa kushughulikia
With which is related to specific situation you are facing right now.
ambayo inaambatana na hali unayoikabili?
Do battle with unbelief,
Hebu pigana na kutoamini,
or it will win and you will be unraveled.
ama itakushinda.
Tell God about your doubts.
Ambia Mungu mashaka yako.
Be like a father who was struck with the issue related to his son.
Kuwa kama baba ambaye alikuwa na shida na mwanaye
When he said in Mark 9:24,
aliposema Marko 9:28, naamini,
I do believe, help me overcome my belief.
niamini nishinde kutoamini.
Hallelujah. Hallelujah. Principle number 3.
Kanuni ya tatu,
Ponder the promises of God.
hebu zikumbuke ahadi za Mungu.
After facing the facts
Baada ya kukabiliana na hali,
and dealing with your doubts,
kushughulikia mashaka,
then focus on the faithfulness of God.
hebu kumbuka uaminifu wa Mungu.
The only way I know to find hope
Njia pekee najua kupata matumaini
is to look into the Lord's promises.
ni kuangalia ahadi za Mungu.
Notice the next phrase of verse 20.
Hebu sikia mstari wa 20.
Regarding the promise of God.
Kuhusiana na ahadi ya Mungu,
We must always come back to this question.
lazima turudiage hili swali.
What has God said about this?
Mungu amesema nini kuhusiana na haya?
In my situation, what has God said about it?
Kwenye hali yangu Mungu amesema nini?
What I'm going through, what has God said about it?
Yale nayapitia Mungu amesema nini?
What promise has he made in my situation?
Ni ahadi gani ameongelea hali yangu?
I like what D. Martyn Lloyd said.
Na sipenda yale D. Martyn Lloyd alisema kuhusu imani.
What he said about faith. He said it must be anchored
Lazima ishikiliwe na neno la Mungu na sio kitu kingine.
to the bare word of God and on nothing else whatsoever. If you think about it, Abraham had no one to talk to this about.
Ikiwa naiwazia, Ibrahimu hakuwa na mtu wa kuongea naye
And there was no precedent earlier on.
na hakukuwa ingine imetendeka mbeleni.
All he had was the promise of God.
Alikuwa tu na ahadi ya Mungu, na hiyo ilikuwa zaidi ya kutosha.
And that was more than enough. Whatever you are struggling with, God has a promise for you.
Yale unaong'ang'ana nayo, kuna ahadi ya Mungu.
Whatever you are going through, God has a word for you in the Bible.
Yale unayoyapitia, Mungu ana neno lako.
Whatever situation you are in, God has a word for you in the Word of God.
Ile hali unaipitia, Mungu ana neno lako.
It is very interesting.
Inafurahisha
If you go back to Genesis,
ikiwa unarudi kwa Mwanzo,
God repeats his promise 5 times.
Mungu anarudia ahadi yake mara 5.
Chapters 12, 13, 15, 17, and 20.
Sura ya 12, 13, 17 na 21.
It is as if he knows
Ni kana kwamba anajua
Abraham is going to struggle to believe.
Ibrahimu atang'ang'ana kuamini.
And so he repeats the promise until he believes it.
Anarudia ile ahadi mpaka iamini.
Interestingly, the word promise or promise
Inafurahisha ili neno ahadi ya maahidiwa
appears 5 times in Romans 4 as well.
utaiona mara 4 kwenye Warumi 4.
I want you to think about your impossible situation once again.
Na kwamba ufikirie hali yako ngumu,
You have now faced the facts.
umekabiliana na ukweli
And you have started to deal with your doubts.
Alafu nashughulikia mashaka yako.
Now it is time to claim God's promise.
Sasa ni wakati wa kudai ahadi za Mungu.
Numbers 23:19 says,
Hesabu 23:19 anasema
God is not a man that he should lie,
Mungu si mwanadamu kwamba atadanganya,
nor a son of man that he should change his mind.
si mwana wa Adamu abadilishe mawazo.
Does he speak and then not act?
Je, anasemaga bila kutenda?
Does he promise and not fulfill?
Anaahidi anakosa kutimiza.
Here is where God's words must become very clear.
Na hapa ndipo neno la Mungu lapaswa kuwa wazi.
Whatever you are struggling, God has a promise for you.
Yale unaong'ang'ana nayo, Mungu ana ahadi yako.
God has a promise of you.
Mungu ana ahadi yako.
Many of you, I know you have the Bible.
Najua wengi wenu na Biblia.
Pull out, at the end of it, there's some, pull out your concordance,
Hebu angalia concordance yako
which is the back of your Bible.
ambayo iko nyuma ya Biblia yako,
And simply look at the verses that deal with your situation.
alafu angalie mistari inayoshughulikia hali yako
And put those verses in your heart.
na uziweke moyoni mwako.
Claim the promises of God in your situation.
Udai ahadi za Mungu kwa hali yako.
Or put your hand on the promises of God
Weka mkono wako kwenye ahadi ya Mungu
and claim them in Jesus' name.
na uzidai katika jina la Yesu.
As an example, here are four promises from Romans 8.
Mfano, kuna ahadi nne hapa kutoka kwa Warumi 8.
It says, I'm free from condemnation.
Anasema inaahidi ya kwamba si hukumiki.
Read that from Romans 8, 1 to 2.
Warumi 8:1-2.
And he says in Romans 8:28 that everything works for good.
Warumi 8:28. Mambo yote ni ya faida.
So you can say, I'm assured that everything works together for my good.
Nasema nimehakikishiwa mambo yote yanafanya kazi kwa faida yangu.
Whatever it is, is working for your good.
Yote inafanya kwa faida yako.
And Romans 8:31 to 34 says,
Warumi 8:31 hadi 34 inasema
I'm free from any charge against me.
niko huru kwa mashtaka yote.
Then Romans 8:35 to 39.
Warumi 8:35 hadi 39.
I cannot be separated from the love of God.
Siwezi tenganishwa na upendo wa Mungu.
What can separate you from the love of God?
Nini yaweza kutenganisha na upendo wa Mungu?
Nothing can separate you from the love of God.
Hakuna.
Principle number 4.
Kanuni nyingine ya 4,
Allow God to fortify your faith.
ruhusu Mungu athibitishe imani yako.
I find this next step very encouraging.
Na hii inatia moyo.
When we face the facts,
Tukikabiliana na ukweli wa mambo,
deal with your doubts
shughulikia mashaka yako
and ponder the promises of God.
na uweze kuzikumbuka ahadi za Mungu.
God himself will fortify your faith.
Mungu mwenyewe ataimarisha imani yako.
I want you to look at the next phrase in 20c.
Hebu angalia mstari wa 20 sehemu ya 3.
But was strengthened in his faith.
Alitiwa nguvu kwa imani yake.
The word strengthens means to put power in.
Ili neno kutiwa nguvu inamaanisha kuweka nguvu ndani ya.
When we put petrol or gas in our cars.
Ni kama vile tunaweka petroli kwa magari.
Are you not glad that God does not expect faith the size of a mountain?
Na Yesu una furaha yaomba Mungu atarajii imani inayotoshana na mlima.
Actually, when we have faith the size of a mustard seed,
Biblia inasema tukiwa na imani kama mbegu ya haradali,
God can move mountains.
Mungu atasongesha milima.
And when we exhibit even a little faith in a big God,
Na hata wakati tunaonyesha imani kidogo kwenye Mungu mkubwa, Mungu anakuza imani yetu.
God grows our faith. And the question is not how little, how big your faith is.
Swali ni si udogo ama ukubwa wa imani.
It's a question of how big your God is.
Swali ni ukubwa wa Mungu.
I'm encouraged that God does not count Abraham's waffling and sin against him.
Natiwa moyo ya kwamba Mungu hahesabii Ibrahimu dhambi zake.
Sometimes we think that because of how we have acted in the past,
Wengine tunafikiria kwa sababu ya vile tulikuwa zamani,
there is no way God can use us now.
Mungu hawezi tutumia sasa.
What one thing can you trust God with right now?
Nini hiyo ambayo unamtumainia Mungu sasa?
Maybe your faith is small,
Pengine imani yako ni kidogo, ni sawa, Mungu ataikuza.
but it's okay. God will grow it. Go back to that hopeless situation you identified at the beginning.
Rudia hiyo hali yako ngumu.
And as you ponder God's promises,
Na unapozikumbuka ahadi za Mungu,
tell him what you are going to take, tell him you are going to take him at his word.
mwambie utamwamini neno lake na uamini anayoyasema.
And believe what he says. Principle number 5,
Kanuni nyingine ya 5, patie Mungu utukufu.
give glory to God. You know, giving glory to God becomes a bit difficult.
Akupea Mungu utukufu inakuwa ngumu.
I remember when we were singing those sweet songs here.
Nakumbuka tulipokuwa naimba hizo nyimbo tamu hapa,
Some of us were weighed down by our problems.
Wengine shida zetu zilikuwa zimetulemea,
And giving glory to God was a problem when we are singing those good songs.
na kumpatia Mungu utukufu ni shida tunapoimba hizo nyimbo mzuri.
And part of our problem when we feel hopeless
Na sehemu ya shida zetu wakati hatuna matumaini
is that we become consumed with ourselves.
ni kwamba tunajijaa.
The way out of this selfish spiral
Njia ya kutoka kwetu
is to begin giving all glory and honor to God.
ni kwanza kumpatia Mungu utukufu na heshima.
Instead of looking within, it is time to look above.
Badala ya kuangalia ndani, tuangalie juu.
Abraham did this as we see in last part of verse 20.
Ibrahimu alifanya haya tunapoona sehemu ya mwisho ya mstari wa 20.
And the Bible says, and gave glory to God.
Biblia inasema na akampa Mungu utukufu.
George Muller says, there is no glory for God in what is humanly possible.
George Muller anasema hakuna utukufu kwa Mungu kwa yale mwanadamu anaweza jifanyia.
Faith begins where man's power ends.
Imani inaanzaga kwenye nguvu za Mungu, kwenye nguvu za mwanadamu zinaishia.
Biblical peacemaking
Amani ya Mungu
is when conflict is an opportunity
ni wakati utata unakuwa ni fursa yetu tumpatie Mungu utukufu.
for us to give glory to God. It is when we are in those tough and tense times
Ni wakati ambapo tuko kwenye hizo nyakati ngumu,
that we can give glory to God when we do what's right.
tuweza mpatia Mungu utukufu tukifanya iliyo sawa.
John Stott says that we glorify God
George Stott anasema tunamtukuza Mungu
when we let God be God.
tunapomruhusu Mungu awe Mungu, tunampa utukufu, tunapompa sifa,
We give him glory when we give him credit and when we put his promises into practice.
tunapoweka ahadi zake kwa ukazi.
In what ways can you give glory to God right now?
Kwa njia gani weza mpatia Mungu utukufu sasa?
How can you thank God right now?
Weza mshukuru vipi sasa?
What one thing can you do
Jambo gani hilo moja weza fanya ambalo hahitaji kufanya?
that you need to do? The best way to give him glory
Njia ya pekee bora kumpa utukufu ni kwa kumtii.
is by obeying him. Behave according to what you believe.
Uwe na tabia inayofanana na imani, yeye italeta utukufu.
That will bring glory. Hebrews 11:6 says,
Waebrania 11:6 anasema
and without faith it is impossible to please God.
bila imani ni ngumu kufurahisha Mungu,
Because anyone who comes to him
maana yeyote amwendeaye
must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
lazima amini yuko na anawalipa wanaomtafuta.
Give glory to God
Patie Mungu utukufu.
in whatever you are. Obey God.
Tii Mungu.
The last one is commit yourself to the character of God.
Ingine ni kwamba jipeane kwenye tabia ya Mungu.
The only way to find hope
Njia ya pekee kupata matumaini
is to find safe harbor in God and his character.
ni kupata usalama kwa Mungu na tabia zake.
And verse 21 teaches us that
Mstari wa 21 unatufunza hayo.
because God is all-powerful
Maana Mungu ana nguvu zote, anatimiza ahadi yake.
and he keeps his promises, we can be fully persuaded
Tuweza shawishika
that he will do what he says he will do.
kwamba atafanya anayosema atayafanya.
Being fully persuaded that God has power to do what he has promised.
Tukishawishika kwamba Mungu ana nguvu kufanya nguvu yale aliyoahidi.
It took Abraham 25 years. Long, long years.
Ilimgharimu Ibrahimu miaka 25,
But Abraham was completely convinced
lakini Ibrahimu alishawishika
that God had the power to do what he had promised.
ya kwamba Mungu alikuwa na nguvu ya kufanya aliyoahidi.
He considered everything carefully.
Aliangalia mambo yote kwa makini, na kwa sababu ya tabia za Mungu
And because of God's character, he chose to believe.
akachagua kuamini.
I want to ask a question this morning.
Ningependa nikuulize,
Have you been waiting a long time for God to act?
je, umekuwa umengojea Mungu muda mrefu?
Settle the fact
Hebu kubali ukweli,
that it's not because God is impotent.
si kwamba ni Mungu hana uwezo.
He is powerful enough to do anything.
Mungu ana nguvu ya kufanya lolote.
And the issue is ultimately whether something is his will or not.
Na jambo inakuwaga ni je, ni mapenzi yake au sio mapenzi yake?
And if it is,
Na kama ni mapenzi yake,
then it becomes a matter of his time.
basi inafanyika ni wakati wake.
I really like how a good friend of mine explained the process of faith development.
Napenda vile rafiki yangu anaelezaga kukuza imani.
And he says faith is belief plus unbelief.
Anasemaga kwamba imani ni kuamini unaongeza kutoamini,
And acting on the belief part.
alafu wewe unatenda kulingana na imani.
Faith is not 100% certainty.
Imani si uhakika asilimia.
Faith means seeing the promise and the problem
Imani inamaanisha kuwa na ahadi, unaona shida,
and then deciding to act on the promise
alafu naamua kutendea kazi kwa ahadi,
even before you see it fulfilled.
ala kabla hujaiona imetimika.
Faith does not wait.
Imani haingojagi, imani hutenda.
Faith acts. It takes the probable leap into the dark.
Huwa inachukua hatua kuingia kwa giza.
If God is not there, you are in for a first ride on the rocks below.
Ikiwa Mungu hayumo, basi wewe utagonga miamba, na kama yupo utakuwa sawa,
And if he's there, then you'll be okay. But you'll never know till you jump.
lakini hautaijua mpaka uruke.
This happened to Abraham.
Ilimtendekea Ibrahimu.
When God changed his name from Abram, which means father of many,
Mungu alipombadilisha jina toka Abrahamu baba ya wengi
to Abraham, father of a vast, vast multitude.
kwa Abrahamu baba wa umati,
If the first name was unrealistic,
ikiwa jina la kwanza alikuonekana wazi,
this second name seems bizarre.
basi ingine inaonekana kichaa.
And really at that particular time, his name should have been something like one child father,
Na ni wakati huo jina lake ingekuwa baba ya mtoto mmoja,
because his only child was Ishmael.
maana mtoto wake tu alikuwa Ishmaeli.
And here is the amazing thing.
Lakini hapa kuna jambo la kushangaza.
God changed his name when he was 99 years old.
Mungu alibadilisha jina kwa miaka 99
Before Abraham was even conceived.
kabla hata Isaka hajaumbwa.
His friend thought he was crazy before.
Rafiki zake walidhania ni yeye ni kichaa mbeleni, wanafikiria sasa ametupa mbao.
Now they think that he's not. Incidentally, I think Abraham's faith was fortified.
Nafikiria imani ya Ibrahimu ilipata nguvu,
In large part because God progressively revealed his character to him
maana Mungu aliendelea kujifunua kwake
by using 7 names of his names or titles.
akutumia majina 7.
God of glory.
Mungu wa utukufu,
Read that one, Acts 7:2.
Matendo 7 mstari wa 2.
Then God used Jehovah.
Alafu Jehova
Then God used Elohim.
akatumia El Elyon,
And God used Lord.
Mungu akatumia Bwana,
God used El Shaddai.
akatumia El Shaddai,
He used I'm of the everlasting God.
akatumia Mungu wa milele
Jehovah Jireh, you remember when he went to the mountain?
Jehova Jireh kule mlimani.
We must fight for faith by not dwelling on our doubts.
Lazima tupigane imani kwa kutokawia na mashaka yetu.
God will grow our faith and reveal more of himself to us when we step out in faith and commit to his character.
Mungu anakuza imani yetu na ajifunue kwetu tukiondoka kwa imani na tujipeane kwa tabia yake.
My favorite definition of faith
Napenda maelezo ya imani
goes like this.
ambayo inasema hivi:
Faith means believing in advance,
imani inamaanisha kutangulia kuamini
which only makes sense in reverse.
ambayo utaelewa ukiangalia nyuma.
If we wait until all the circumstances are in our favor,
Ikiwa utangoja mpaka hali yote kubaliane nasi, tutangoja milele.
we'll wait forever. If we wait
Ikiwa tutasubiri
until all the circumstances are in our favor,
mpaka hali yote iwe inatukubali,
we'll wait forever.
tuweza ngoja milele.
David didn't wait for Goliath to go away.
Daudi hakungoja Goliath atoroke.
He went down into the valley with his slingshot,
Alishuka kwenye bonde la chepeo lake
making this declaration of faith in 1 Samuel
akifanya haya matangazo ya imani. Samueli wa kwanza 17:45.
17:45. And he said, you come against me with sword and spear and javelin,
Anasema akamwambia, unanikujia kwa upanga, mkuki na mshale,
but I come against you in the name of the Lord Almighty,
lakini nakujia kwa jina la Bwana Mungu Mwenyezi,
the God of the armies of Israel,
Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye umetukana.
whom you have defied. Everyone else allowed their fears and doubts to take control.
Wengine walihusu uoga, mashaka iwatawale.
Their problems are paralyzed.
Shida zao zilikuwa zimewamaliza.
But David relied on the name of the Lord Almighty,
Daudi akategemea jina la Mungu Mwenyezi, akakimbia kwa vita.
and he ran into battle. And likewise, if we wait for our doubt to disappear,
Vivyo hivyo, tukingojea mashaka yetu yaondoke,
we'll have to wait a long time.
tuweza ngoja milele.
Sooner or later, we'll have to act on the belief part.
Karibuni itabidi tufanye kazi kulingana na imani.
So I want to challenge you and I.
Ni kuchange moto,
Believe Act on the belief part.
Hebu tendea kazi upande wa imani.
Don't wait until it is very late.
Usingoje mpaka uchelewe.
Allow me
Niruhusu
to illustrate these 6 principles from the third chapter of Lamentations.
nikuelezee hizi kanuni sita kupitia sura ya 3 ya Maombolezo.
Lamentations.
Maombolezo.
And Jeremiah is lamenting all that he has lost.
Na Yeremia anaomboleza yote amepoteza.
That's the prophet.
Nabii.
The city of Jerusalem lies in ruin,
Mji wa Yerusalemu uko umebomolewa
and his hope has almost vanished.
na tumaini lake karibu likwishe.
Number one, Jeremiah faced facts.
Kwanza, Yeremia alikubaliana na ukweli wa mambo.
He said in verse 18 in Lamentation 3,
Kwenye Maombolezo 3:18 anasema,
my splendor is gone, on all that I had hoped in from the Lord.
utukufu wangu umeenda na yote niliyomtumainia Bwana.
He says his splendor is gone.
Anasema utukufu hana.
Then secondly, Jeremiah dealt with doubt.
Pili, alishughulikia mashaka yake.
In verse 21, he forces himself
21 anajilazimisha akubali yaliyo ya ukweli.
to remember what is true. And he says, yet this I call to mind, and therefore have hope.
Anasema hili nakumbuka, nina matumaini.
Number three, Jeremiah pondered the promise of God.
Tatu, alikumbuka ahadi ya Mungu.
The only way out of hopelessness
Njia ya pekee kutoka kwa hali isiyo na matumaini ni kupitia ahadi za Mungu.
is through the promises of God. We hear those familiar words in verses 22 to 23.
Tunasikia hayo maneno 22 hadi 23.
Listen to what Jeremiah is saying in Lamentation 3, 22, 23.
Sikiza maneno ya Yeremia Maombolezo 3:22 hadi 23.
He says, because of the God's great love,
Anasema kwa sababu ya upendo wa Mungu hatujamalizika,
we are not consumed, for his compassions never fail.
maana huruma zake hazishindwi, ni mpya kila asubuhi.
They are new every morning. Great is your faithfulness.
Ukuu ni uaminifu wako.
I like those words. I love those words. Because of the Lord God's great love,
Kwa sababu ya upendo wa Mungu
we are not consumed.
hatuchomeki,
For his compassions never fail.
maana huruma zake hazishindwi,
They are new every morning.
ni mpya kila asubuhi.
Great is your faithfulness.
Uaminifu wako ni mkuu.
Ponder the promises of God.
Hebu kumbuka ahadi za Mungu kwenye hali yako, kwenye giza, wingu la giza.
In your circumstances, in the dark clouds, ponder the promises of God.
Kumbuka ahadi ya Mungu,
His love.
upendo wake.
That is why you are there.
Ndio maana uko
You are not consumed.
wewe haujachomeka, haujakwisha kwa sababu ya upendo wa Mungu.
You are not finished because of God's love. And you will never be finished because God's love is there.
Hautakwisha, maana upendo wa Mungu uko juu yako.
We are not consumed
Hatukwishi,
because his compassion never fails.
maana huruma zake hazishindwi,
They are new every morning.
ni mpya kila asubuhi.
Great is his faithfulness.
Uaminifu wake ni mkuu.
Ponder the promises of God.
Kumbuka ahadi za Mungu.
Number 4, Jeremiah allowed God to fortify his faith.
4, Yeremia aliruhusu Mungu athibitishe imani yake.
He's now able to trust God again as he makes this statement of faith in the first part of verse 24.
Anaweza mtumainia Mungu tena anapokumbuka ya maneno ya imani, sehemu ya kwanza mstari wa 28.
And he says, the Lord is my portion.
Anasema Bwana ni sehemu yangu.
The Lord is your portion.
Bwana ndiye sehemu yako.
The Lord is your portion.
Bwana ndiye sehemu yako.
The Lord is your portion.
Bwana ni sehemu yako.
Number 4, Jeremiah gave glory to God.
4, alimpa Mungu utukufu.
He honors God and gives him glory.
Anaheshimu Mungu, anampa utukufu.
When he says that he will wait for him
Anasema nitamngoja.
in the second part of verse 24.
Sehemu ya pili mstari wa 28.
And lastly, Jeremiah commits to the character of God.
Mwisho, Yeremia anajipeana kwenye tabia ya Mungu.
Jeremiah seeks safe harbor
Anatafuta usalama
in the very character of God.
kwenye tabia ya Mungu.
And in verse 25 he says, the Lord is good to those whose hope is in him, to the one who seeks him.
Mstari wa 25 anasema Bwana ni mwema kwa wale wanaomtumainia, kwa yule anayemtafuta.
My friend, is the Lord your portion this morning?
Ndugu zangu, je, Bwana ni sehemu yako asubuhi ya leo?
Is he your everything?
Je, yeye ndiye yote kwako?
Is he your everything?
Yeye ndiye yote kwako?
I do hear girlfriends and boyfriends say, you are my everything.
Nasikia wapenzi wakiambiana, wewe ndio kila kitu yangu.
You are my everything. Oh, that is not true.
Na hiyo sio kweli.
Is he your everything?
Ikiwa yeye ndiye kila kitu yako, ikiwa ni yeye,
If he is, you can have hope for the future.
waweza kuwa na matumaini ya siku zijazo.
Hope is always built on trust and truth.
Matumaini inakuwa kwa tumaini liko kwa tumaini na ukweli.
Allow me to bring hope back home.
Hebu nimalizie kuhusu tumaini.
Let us go back to Romans 4 and pick up the truth from verse 22 to 25.
Na aturudie Warumi 4:22 hadi 25.
This is why it was credited to him as righteousness.
Na hii ndio maana alihesabiwa haki.
The words it was credited to him
Hii ni maneno kwamba alihesabiwa,
were not written for him alone,
haikuandikiwa yeye pekee, lakini pia nasi
but also for us, to whom God will credit righteousness.
ambao Mungu atatupa haki
For us who believe in whom who raised Jesus our Lord from the dead.
kwa sisi tu ambao tunaamini Mungu aliyemfufua Yesu toka kwa wafu.
He was delivered over to death for our sin and was raised to life for our justification.
Alipeanwa kwa mauti kwa ajili ya dhambi zetu na akaletwa uzimani kwa ajili ya haki yetu.
Abraham's faith was credited to him as righteousness.
Imani Ibrahimu ilihesabiwa kama haki,
But he is more than just an historical figure,
lakini yeye ni zaidi ya mtu wa historia
or even just an example of hope for us.
ama mfano wa tumaini kwetu.
Abraham's faith development
Kukuzwa kwa imani Ibrahimu
shows that we will never be justified by our own efforts,
inatuonyesha kwamba tutafanyiwa haki na bidii yetu,
but only by faith in the Lord Jesus Christ.
lakini kwa imani katika Bwana Yesu.
Jesus was delivered to death so our sins can be forgiven.
Yesu alipeanwa kwa kifo ili tuweze kusamehewa dhambi.
The cost was paid at the cross,
Gharama ikalipwa msalabani,
and his resurrection is like a receipt
na kufufuka kwake ni kama risiti ya kwamba tumepokea haki yake, lakini inapatikana tu
that we have received his righteousness. But this is only available for those who have accepted it by faith.
kwa wale wameipokea kwa imani.
It has been accomplished for you.
Imetimizwa kwa ajili yako,
But it must be applied in order for this amazing transaction to be activated in your life.
lakini lazima uitumie ndio ifanye kazi maishani mwako.
You don't have to go to heaven to enjoy the hope that God gives you.
Sio lazima uende mbinguni upate tumaini la Mungu.
1 Peter chapter 1 verse 3.
Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3.
Peter says, in his great mercy,
Petro anasema kwa rehema zake
he has given us new birth into a living hope
ametupatia kuzaliwa upya kwa tumaini lililo hai
through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
kupitia kufufuka kwa Yesu kutoka kwa mauti.
In the New Testament, the word hope
Kwani Agano Jipya neno tumaini
occurs one time before the resurrection of Jesus.
inaonekana mara moja tu kabla Yesu afufuke,
But it occurs 7 times after Jesus was raised from the dead.
lakini utaisikia mara 70 baada ya Yesu kufufuka.
Clearly, hope comes from the resurrection.
Ni wazi kwamba tumaini inaletwa na kufufuka.
Christianity rests ultimately
Au Kristo unakalia
on the reality of two events:
au ukweli wa mambo mawili,
the death and the resurrection of Jesus.
kufa na kufufuka kwa Yesu.
The first paid for our sin.
Kwanza alilipia dhambi,
The second guaranteed our right standing before God.
apili anatuhakikishia kusimama kwetu mbele za Mungu.
I like how Charles Chuck Swindoll explains verse 25.
Hivi ndivyo Chuck Swindoll anaeleza mstari wa 25.
He says, man owed a God
Anasema mwanadamu alikuwa na deni ya Mungu
a debt for his transgression that he could not repay.
kwa sababu ya dhambi zake, na mwanadamu hakuwa na uwezo wa kulipa, lakini Bwana
However, the Lord, who is both just and merciful, sent his son to pay man's debt.
ambaye ni wa rehema na wa haki akatuma mwanae alipia mwanadamu deni.
Jesus took the bill in his hand
Yesu akachukua hiyo deni
and paid it all in full on Calvary.
akailipia Kalvari,
The payment was made by his own blood.
akalipia na damu yake.
And 3 days after he was buried on the tomb,
Siku ya tatu baada ya kuzikwa akafufuka toka kwa wafu
Jesus rose from the dead and presented the bill as paid to his Father.
na akapelekea risiti baba yake,
And the Lord stamped it paid in full
na Bwana akasema imelipwa yote.
and gave his son the receipt.
Akampatia mwanae risiti.
And that's any man who believes that Jesus died for his sin
Na ndio maana mtu akiamini kwamba Yesu alifia dhambi zake
and rose from the dead for his justification is secure.
na akafufuka toka kwa wafu, ako salama.
The Son has the receipt to prove it.
Mwana ana risiti kuidhibitisha.
And the only question that remains is this: have you accepted what Jesus has done for you?
Swali ni hili, ushapokea yale Yesu amekufanyia?
And the answer to that question is the difference between heaven and hell.
Na jawabu ya hilo swali ndio Tofauti kati ya mbingu na kuzimu, wokovu na hukumu.
Salvation and condemnation. Eternal life and eternal death. What impossible situation are you facing?
Ni hali gumu gani unakabiliana nayo?
What mountain is looming over you?
Ni mlima gani unakulemea?
It is possible to find hope in a hopeless life.
Inawezekana upate tumaini kwa hali yako ngumu.
God has made a way for you,
Mungu ashakuundia njia, lakini lazima ujipeane kwake.
but you must submit to him. He was delivered over to death for your sin.
Alipeanwa kwa mauti kwa ajili yako, ndio maana alikuja.
That is why he came. And the key phrase is found in verse 24.
Na mstari wa 4 ndio msingi huko, watakaomwamini.
Who believe in him. And for those people who are not born again
Kwa wale ambao hawajaokoka kwenye ibada hii, ningependa nikuulize
in this service, I want to ask you a question. And I want you to answer by yourself.
na nitaomba ujijibu.
Are you ready to receive what only he can give, God can give you?
Je, uko tayari? Uko tayari kupokea kile ambacho Mungu tu anaweza kupea?
When you commit to him by faith,
Ukijipeana kwake kwa imani,
his righteousness will be credited to your account.
haki yake ni wewe utahesabiwa.
You will become a son or daughter of Abraham.
Utafanyika mwana wa Ibrahimu.